Kwa hiyo nataka kusema nini hapa? Nataka kusema ya kwamba yeye ambaye aliyetustahilisha, tumestahilishwa kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Kwa hiyo mimi nimepokea sehemu, naye ameniokoa sasa kutoka ama katika nguvu za giza, akanihamisha, akaniingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye nina ukombozi. Tunakuja kwenye pointi yangu. Katika yeye nina ukombozi, yani nina msamaha wa dhambi namba 1, ambaye naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake na kwa ajili yake. Tumesema ya kwamba mimi kuunganishwa kwangu ama ushirika wangu na Kristo Yesu uko katika ulimwengu wa roho, katika nchi isiyoonekana katika macho ya damu na nyama. Na kwa sababu hiyo basi, kwa sababu katika nchi hiyo ambayo ndio ulimwengu wa roho usioonekana, mimi ushirika wangu usipoanzia kule utabeba upungufu ambao hautaweza kuniingiza mimi katika ule ukamilifu ama ule utimilifu wa cheo chake Kristo katika roho. Kwa sababu kama katika roho kile ambacho kilitakiwa kiwepo kibebe ushirika wangu na Kristo Yesu hakipo, kufika katika kile kimo chake Kristo ni ngumu. Na Biblia inatuambia ya kwamba kwenye Efeso sura ya 4 ya kwamba aliweka wengine wakawa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu ili kuweza kutukamilisha ama kulikamilisha kanisa la Kristo tuweze kufikia hapo. Sasa ndani ya hizi huduma, sio watu, ndani ya huduma hizo ni huduma ambazo zinakaa ndani ya watu, zinakaa ndani ya watu, na ndani ya huduma hizo ndio kumewekezewa yale ambayo yatakao wawezesha watu ambao wanatakiwa waingie katika ule ushirika wa rohoni. Lakini leo ukiangalia tuna manabii, tuna mitume, tuna walimu, tuna wachungaji, tuna wainjilisti, lakini hatuingii wala hatuingizwi kwenye ushirika wa rohoni. Na kwa sababu hatuingizwi, ina maana ni ngumu kuifika katika kile cheo chake Kristo Yesu katika kuishi kwangu. Sasa ushirika huu wangu mimi na Kristo unaanzwaje ama unaanzishwaje? Niyaseme hayo, nifunge ukurasa wa leo. Ushirika wangu na Kristo Yesu unaanzaje? Unakuwaje? Unatokana na nini? Ushirika wangu huo wa rohoni huanza na urafiki. Huanza na urafiki. Yaani kwanza niwe rafiki yake Yesu. Kwanza niwe rafiki yake Yesu. Ushirika wangu huanza na urafiki. Niwe rafiki yake kwanza. Haiwezekani nikawa na ushirika na Mungu bila kuanza na urafiki kwanza. Haiwezekani. Ndio hapa kwenye hii Wakolosai hiyo mstari wa 13 alisema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwamba kuna mahali alitutoa, na pale mahali alitutoa akatuhamisha. Kwa maana yake tumetolewa kwenye ulimwengu fulani, akatuhamisha kutoka kwenye ulimwengu huo, akatupeleka na kutuingiza kwenye ulimwengu mwingine. Sasa ndio hiyo nchi ya rohoni ninayoizungumzia, ambapo tafsiri sasa hivi wokovu unatafsiriwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Tafsiri sasa hivi inatafsiriwa kidini, kidhehebu, kwamba ninapokuwa kwenye dini fulani, ninapokuwa kwenye dhehebu fulani, kwa hiyo mimi ndio nimeokoka. Lakini tafsiri ya wokovu ni uhamisho uliofanyika Na uhamisho huo ulifanyika katika ulimwengu wa roho. Nikahamishwa katika ulimwengu wa roho kwenye ufalme wa shetani. Nikahama huko, nikawa na process za safari, nikahamishwa, nikatembezwa, nikapitishwa, nikavushwa, nikaenda kuingizwa mahali ambapo nikaingia kwenye ushirika wa rohoni na Kristo Yesu. Kwa hiyo ushirika wangu unaingia wa rohoni kwa sababu kuna urafiki kwanza ulianzia mahali. Urafiki huo ulianzia mahali ni wapi? Ni mahali ambapo nilitambua kwa nini Kristo alikuja duniani. Ni mahali ambapo nimetambua kwa nini Kristo alikufa msalabani. Ni mahali nimetambua kwamba kwa nini Kristo alikubali kusalimisha nafsi yake na mwili wake na roho yake kwa ajili yangu. Hata niweze kuona na kujua na kubeba uthamani wa yeye Kristo katika yale aliyoyafanya kwa ajili yangu. Hapo ndipo ninapoanza urafiki na yeye. Wachana uokovu, mtu anakaa kwenye wokovu haelewi hata wokovu kwa nini ameokoka. Urafiki unaanzia hapo wa mimi kutambua thamani ya wokovu kupitia kilichofanyika na yeye Kristo. Kilifanyika kwa sababu alikuwa ananihamisha mimi, alikuwa ananiondoa mimi mahali ili anipeleke mahali. Ni kweli hata kama nilipomkiri Kristo nimekuwa katika ulimwengu wa damu na nyama katika mwili, na nimekuwa hapa sijahama nikaenda katika ulimwengu mwingine wa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho lazima nihame, lazima nihame, lazima nihamishwe. Kama katika ulimwengu wa rohoni sijahamishwa, mimi nasikitika kusema sijaokolewa bado. Bado niko kwenye eneo lile la hatarishi, eneo ambalo limebeba majeruhi, eneo ambalo chochote kinaweza kikatokea. Ndio maana chochote kikitokea kwa yeyote yule aliyeokoka anaweza kawa chochote saa yoyote, kwa sababu bado yuko katika eneo lile, bado yuko anayaona yale, bado anaona kila kitu na ni rahisi kukikumbatia tena. Lakini ukishaondolewa pale, ukahamishwa, ukapelekwa, ukaingizwa, hautayaona yale. Pale ndipo utakapokuwa na ushirika katika roho. Roho yako inakuwa imeunganishwa na yeye, sio nafsi tu na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo, hiyo ni process na ni safari. Kwa hiyo urafiki unaanza, ndipo inafikia hiyo hatua. Tumeona urafiki, na hatuwezi kushirikiana mimi na Bwana, yani kuwa na ushirika kabla kwanza hatujawa marafiki. Marafiki ama urafiki wetu sasa, si nimesema tunaanza na urafiki, nimeelezea pale. Mimi natambua kwanza, huyu kweli ni rafiki mwema, mpaka amefanya hivi, huyu ni rafiki mwema. Utaichukia giza, utaichukia dhambi, hautacheza cheza na dhambi, hautakaa ukijikazakaza tu kwamba nasikia natamani hiki, nasikia tamani hiki, nasikia hiki na hiki. Huko utakuwa umehama. Utakuwa umehama. Na dhambi itakuwa kichefuchefu kwako. Dhambi itakuwa matapishi kwako. Chochote ambacho kinachohusu huko itakuwa ni matapishi kwako, kwa sababu hauko tena katika ulimwengu huo wa rohoni. Uko katika ulimwengu mwingine. Na huo ndio ushirika sasa unaotambulika katika ulimwengu wa roho wa ufalme wa Mungu, ndio unaonekana. Lakini ukiwa bado umezungukwa na yale, shetani bado wako hivi, bado saa yoyote tu akikugusa tu umeshakumbatia dhambi. Umeshakumbatia dhambi. Hapana. Urafiki wangu na yeye lazima. Hii ya pili ambayo tunasema ni kwamba mtu hawezi kuwa na hatuwezi kushirikiana, kwa sababu kuwa na ushirika ulioletwa na urafiki ndio unaoleta kushirikiana. Tunaposema habari ya ushirika, kuna kushirikiana katika mambo fulani fulani, na tumefundishwa asubuhi pia kuna kushirikiana katika mambo fulani fulani. Mimi naachilia vya kwangu na yeye ananiachilia vya kwake, tumekuwa shirika. Vya kwangu ni vyake, vya kwake ni vyangu. Hicho ndio kipindi ama kipengele ambacho huwezi kumzuilia Mungu chochote. Leo hii sadaka, hata sadaka mtu anafanya hivi. Samahani sana, natolea mfano kwa sababu mara nyingi kwenye ndoa watu wakifundishwa, unaambiwa mwanamume usifanye pesa zako hivi, unafanya hivi, unaanza kujisaidia kutotoa, umuonyeshe mke wako, maana pesa zako ni za kwake. Sasa mimi ndo natolea mfano huo sasa, kwamba mtu anafanyia hivi, anaangalia ile, nachambua ni ipi ile ambayo ni ndogo, sijaona blue, naona nyekundu nyekundu, na pepesa na pepesa hii blue. Blue kwa maana 1000.
Nyekundu kwa maana 10,000 10,000. Hizo zinabaki. 1,000 ndio natoa. Hautafanya hivyo hata kama hauna kila ulichonacho. Mimi saa nyingine nakuwa sina hela, natoa, nasema hichi hichi kilichopo lazima nitimize agano langu pale, nitatoa. Sina kabisa hata shilingi, nitaandika, najikomiti kwake, nitaandika, naandika kabisa kwamba shukrani yangu ni shilingi kadhaa, sadaka yangu ni hii, naandika, naweka pale. Nikiipata tu nalipa deni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakaa useme kwamba sasa sina sadaka mimi nifanyeje? Unamuuliza nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuuliza nani? Nyumbani umeacha nguo ngapi ambazo ungeweza kubeba ukasema jamani, hii ngoja hii kanga hii kipande kimoja nikaipeleke madhabahuni? Ndicho ambacho anaweza kutoa. Hautamzuilia, mutashirikiana. Kama jinsi ambavyo yeye atakavyokupa ndivyo na wewe utakavyompa. Lakini kama hakuna ushirikiano, hakuna ushirika. Kama wewe huwezi kushirikiana naye kwa vya kwako, hakuna ushirika hapo. Hakuna ushirika. Hakuna ushirika kwa sababu hata kwenye sheria tu inayokubana kutoa fungu la 10 bado ni shida. Hauwezi pia kumtolea ile ya kwake utoe. Haya, hata ile ulioahidi mwenyewe pia hutoi, ulipi. Wewe mtu gani wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata niseme basi niliandika nitatoa shilingi 5,000 nimeshindwa. Ai, sasa mimi jamani naona sitaki deni na Mungu. Hii kanga yangu thamani yake ni 6,000, naifunga naipeleka madhabahuni, nalipa deni na baki kuwa huru. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Hamtanyimana. Kushirikiana manake hamnyimani kitu. Katika lolote lile hamnyimani. Ikitokea tu yeye akakunyima, ina maana amekata ushirika wake. Na hiyo ndio sasa utaliona kanisa. Kwa nini kanisa linahangaika? Kwa sababu limepoteza ushirika wa ushirikiano. Na ushirika ulioko kati ya kanisa na Kristo Yesu umeanzia kwenye nafsi mpaka mwilini. Ni ushirika uliobebwa na upendo wa nipe nikupe. Kwamba kazi yangu mimi nakuja kwako unipe. Na yeye Yesu anafika mahali anasema nakupa kila siku na mimi sasa ngoja ninyamaze. Sasa huo ni ushirika wa kutegeana usiobeba ushirikiano, hautoki rohoni. Ushirika wa ushirikiano unaotoka rohoni ni ule ambao unasikia tu hata kama asipofanya kitu mimi nampa. Unasikia kutoa, unasikia kusaidia, unasikia kufanya, unasikia kubeba mtu, unasikia from your heart, kutoka ndani kabisa, roho yako inafanya hivyo. Kwa unakuwa umeubeba moyo wake Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushirika huo hauwezi kushirikiana na Kristo Yesu, kwa maana huwezi kushirikiana na Bwana kabla kwanza, hakuna ushirika kabla ya ushirikiano, kabla kwanza kuwa na ushirikiano. Kwa hiyo ushirikiano tunaona ni muhimu sana. Utaandika Mathayo 12 mstari wa 20. Sitasoma hii maandiko mengine, utaenda kusoma tu mwenyewe nyumbani, kwa sababu nataka nikave hii kwa dakika hizi kama 5, alafu niache. Unaacha kushirikiana naye katika yale ambayo ulitakiwa kushirikiana naye. Wakati mwingine mpaka anakupa bado unabana, mpaka anafanya hivi bado unabana. Pumzi amekupa bado unaibana. I say. Kama kuna mahali unatakiwa kupiga sauti yako kelele, ipigie mbele za Bwana. Maana pumzi si ni ya kwake. Na asubuhi tumeambiwa tena jamani, ambapo kama mwalimu anasema sauti yake inakava kila mahali, ya kwetu sisi sote hatuwezi hata kuitika. Hata una mtu unamwangalia tu mwalimu hata kuitika, Bwana Yesu asifiwe, mpaka anarudia Bwana Yesu asifiwe. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mimi naona mmeniacha mwenyewe. Unajiona uko peke yako. Haleluya. Kwa hiyo mnakuwa mnashirikiana. Sasa unaona huwa ni ushirika wa hapa kwa hapa, lakini mtu anajiona yuko peke yake kwa sababu amekosa ushirikiano. Kwa hiyo ushirika umebeba ushirikiano kwamba lazima kuwepo na mzunguko wa mimi nakupa nao unanipa. Hata kama kila siku sisi ni marafiki, tumeshaanza urafiki, nimetambua kwamba we ni rafiki mwema, lakini sasa mimi nakupa tu, nakupa tu, nakupa tu. Hai, na sio kwamba hauna. Kama hauna ni sawa, mimi nitafanya kwa jinsi yangu. Lakini kuna namna fulani unaona kwamba Sasa huyu ngoja nile kobisi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kutosha. Hilo ni la pili tumesema. La tatu. Aha. Kushirikiana huko ni pointi ya muhimu sana nisisahau. Kushirikiana, yani ushirika uliobebwa na ushirikiano ni ushirika ulio ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hauwezi kushirikiana na Yesu Kristo na Mungu wezi. Roho Mtakatifu ndiyo kiunganishi cha ushirika huo wa sisi kushirikiana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiyo atakaye kuongoza na kukufundisha na kukuelekeza nini unatakiwa kufanya. Saa nyingine unakaa unasikia tu ndani yako unaambiwa toa hiki. Ni Roho wa Mungu yuko kazini katika huo ushirika wa kushirikiana. Kwa hiyo yeye ndio anakuambia toa hiki, ama peleka hiki mahali fulani, ama kafanye hiki na kadhalika na kadhalika. Sasa bila Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu yeye ndio kiunganishi cha ushirika huo wa ushirikiano. Na kama mtu hana Roho wa Mungu, ni ngumu sana kubeba ushirika huu, kuwa na hatua hii ya kushirikiana. Namba 3. Ushirika.